Wakazi wanaokabiliwa na sintofahamu ya kufurushwa katika ardhi ya Njiru hapa Nairobi sasa wameapa kukabiliana na madai kwamba ardhi wanayomiliki ni aliyekuwa mbunge wa Starehe mwenda zake Gerishon Kirima. Wakazi hao sasa wanasema watachunguza kila njia ili kukaa kwenye ardhi hiyo iliyoko katika barabara ya Kangundo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameibuka na maelezo mapya yanayodai kuwa Kirima sio mmiliki halisi wa ardhi hiyo yenye utata.
Kwa mujibu wa hukumu ya Jaji Okong'o, wamiliki wa ardhi hiyo yenye zaidi ya ekari 970 wana hadi Disemba 31 kuondoka maeneo ya Njiru, Mihang'o na Chokaa, la sivyo wafurushwe. Lakini familia ambazo zimeita ardhi hiyo makazi yao kwa zaidi ya mwongo mmoja zimejitokeza kupigania kile walichokisema kuwa ni chao kufuatia muda ambao wameishi eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Kasarani Ronald Karauri, wakazi hao walizingatia hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukaidi agizo la mahakama lililowataja kama wamiliki haramu, kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kushiriki mazungumzo na familia ya Kirima katika juhudi za kufikia suluhu inayokubalika kati yao.
Tungependa ya kwamba ile maneno tuliwitness Kariobangi tuiwitness.
Hata hivyo, Rais William Ruto amewahakikishia wakazi hao kuwa kwa maelewano na wamiliki halisi wa ardhi hiyo watapata kuinunua kwa kuilipia kwa awamu.
Told there are some people hanging around there. I will deal with them. So we will secure the land. I will send the National Youth Service next week to secure the land.
Lakini katika taarifa mbadala, mbunge wa eneo bunge la Embakasi ya Mashariki Babu Owino amedai kuwa ardhi hiyo yenye usajili wa nambari 5908/8/1 si ya familia ya marehemu Kirima baada ya uchunguzi kufanyika. Babu anadai kumiliki hati inayoonyesha kuwa marehemu Domenico De Masi kutoka Italia, ambaye mwanawe anadaiwa kuwa nchini kwa sasa, alinunua ardhi hiyo kutoka kwa Suklal Madoram, shughuli iliyofanywa kunako mwaka 1966.
That shows that this said parcel of land was sold to Mr. Domenico Di Masi, an Italian, and he bought it from Mr. Suklal Madoram.
Mbunge huyo sasa anataka familia ya Kirima kutoa hati halisi zinazoonyesha kuwa wao ndio wamiliki halisi wa ardhi hiyo. Katika uamuzi uliotolewa Jumatatu wiki hii, Jaji Okong'o aliagiza kila upande kubeba gharama zake za kesi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.